Spika kiwango yenye amefika kwa uongozi ya nchi hii wala hamjui. Kulingana na katiba ya Kenya, ukitoka kwa rais unaenda kwa naibu wa rais. Kiongozi namba 3 Kenya mzima ni speaker wa National Assembly, na speaker wa National Assembly ni Moses Wetangula. So mahala amefika, tunamuombea aende wapi? Lakini kuna matapeli wengine kutoka kule Trans Nzoia. Kama mtu ameshindwa kazi, kazi yake ni mambo ya ukabila, kazi yake ni kutusi viongozi. Hiyo sisi tunasema hiyo ni pepo, na hiyo pepo ishindwe. Vile huyo pepo anapenda kusema atitawe. Yeye pepo, na pepo lazima tuilaani katika jina ya Yesu. Iende wapi? Iende wapi? Iende kuzimu. Kwa sababu nataka watu wa kuchapa kazi. Ile pesa tuko tunapata hapa, na si peke yake. Serikali yetu inashughulika kwa mambo ya stima, inashughulika kwa mambo ya barabara, lakini wengine kazi yao ni kupika mdomo. Mnataka kupika mdomo ama utendaji wa kazi? Ya nauliza nyinyi watu wa Cheptais, ni mdomo ama kazi? Mnamwambia nini Wetangula? Wetangula, as Bwana Speaker, forever and ever this community will remember you. Ile umetufanyia hapa, yaani hii toroso yote itaangushwa na ijengwe upya. Sio ni maajabu ya Mwenyezi Mungu?